Niambie kishabiki, baada ya kipindi cha kwanza kumalizika sare ya tasa bila bila, mlikuwa unafikiria nini uwanjani kwamba hapa tunaweza tukapata goli au ulikuwa unaamini kwamba hii ngoma ndio inaishia hivi tunaweza tukapambane Afrika Kusini?
Sisi kwanza tulikuwa nafikia Profesa Nabi akienda kule kubadilisha nguo kule, basi shughuli imeisha. Kwa hiyo
Kwa mlikuwa mnaamini kipindi cha pili mkirudi lazima mtapata magoli.
Yes, kwa sababu tumekutana na game ngumu sana ambazo kipindi cha kwanza hatufanyi, tunakuwa tunazuia sana, lakini kipindi cha pili Profesa Nabi anapoenda kuja kufanya sub zake matokeo. Kwa hiyo mashabiki wengi tuliamini kwamba kipindi cha pili timu yetu itaenda kuwa bora, na kitu ambacho kimewezekana kwa sababu Yanga ukiiona haitabiriki. Yaani Profesa Nabi amekuja na surprise tofauti tofauti. Anaweza akamwanzisha Kibwana, baadaye akatoka akaingia sijui Lomalisa, anaweza akaanza Jobu pembeni. Yaani hivyo anafanya kurotate kutokana na mpinzani. Kwa hiyo kipindi cha kwanza waliokata tamaa ni watu ambao hawaifahamu Yanga. Kwa hiyo Yanga hii huwezi kuikatia tamaa. Kipindi cha pili ndo Yanga inakuwa bora zaidi. Lakini Marumo mimi niliweza kuwafuatilia kipindi cha pili waga wanakataga sana upepo kwa sababu ni timu ambazo zinazuia kwa space zinarudi nyuma. Kwa hiyo ukijilinda vizuri kipindi cha pili ukawashambulia, yani ukashinikiza ile shinikizo kwamba twendeni kama nyuki, basi unakuta hawana ujanja. Na wakishaonaga kwamba hizi dakika zimebaki labda kuanzia dakika 70 twende mbele, hizo waweze kupata goli, kwa sababu ni timu ambayo katika michezo yote wamepata magoli. Kwa hiyo walivyoona Yanga wako mbele kwa goli moja kwamba kumbe na sisi inawezekana, twende mbele, ndipo pale ubora wa Yanga umeweza kuonekana.
Sawa, sasa baada ya mchezo wa kwanza na sasa tunaelekea kwenye mchezo wa pili ambao utakuwa utapigwa Afrika Kusini. Nyie mnaamini kwamba mna nafasi ya kuingia fainali sasa, yani mnaiona fainali hii hapa au ndo tusubiri kitakachotokea nchini Afrika Kusini?
Yes, yani mpaka hapa Yanga tumejitahidi kwa sababu yani hata kama tutaenda kufungwa huko, lakini tayari tumeonyesha ukubwa wetu na heshima, tumeipeperusha bendera ya Tanzania vizuri. Mchezo hujaisha, goli mbili ni nyingi kishabiki, lakini kwenye football goli mbili ni chache sana, kwa sababu goli inafungwa sekunde, sio dakika, sekunde. Yani ile kufumba jicho kufumbua, watu wako kwenye nyavu. Kwa hiyo kuna mlima wa kupanda kwa Marumo kufanya comeback, lakini pia sisi kama tutaenda kucheza vizuri, naamini tushapiga mguu mmoja kwenda hatua ya fainali. Tunachoenda kukifanya, tuendelee tuna nidhamu kuanzia benchi la ufundi, wachezaji wasione kama hii game imeisha. Game bado mbichi sana, tunaenda ugenini. Marumo wanavyocheza mpira, kuna zile counter attack trick ambazo tulikuwa tunazicheza, ni ngumu sana kuzizuia kwa timu ambazo zinacheza katika basic of football, namna ambavyo wanapenyeza mipira. Unaweza ukasema okay, Mwamnyeto hapa tuwazuie, mtu anachomoka nyuma anaenda ukijua offside anakuweka goli. Lakini angalia jana hata nafasi ambazo walikuwa wamezitengeneza, wametengeneza nafasi nzuri sana, haikuwa tu bahati. Kwa hiyo kama tutaenda kule atatengeneza nafasi nzuri wakazitumia, game itakuwa ngumu sana, lakini bado tunaamini ubora wa timu yetu kwenda hatua ya fainali.
Sawa. Bwana, mimi nataka tumalizie na ushauri. Na najua hii hatua ya nusu fainali imekuwa ni ngumu sana kwa klabu ya Simba. Yaani wameishia kwenye robo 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 mpaka sasa hivi. Nyinyi mmeweza kutoboa katika msimu huu ambao wengi walikuwa waamini kwamba nyinyi mnaweza mkafika kwenye nusu fainali. Sasa wewe nataka uwashauri Simba, yani kitu gani ambacho nyinyi mmekifanya special mpaka kufikia kwenye nusu fainali na sasa mnatamani kuingia kwenye fainali ambacho Simba wameshindwa kwa misimu yote ambayo wamecheza robo fainali?
Yes, mwaka robo, nizungumzie mwaka robo.
Unawaita mwaka robo?
Yes, kila mwaka robo robo, kwa hiyo ni mwaka robo. Yaani ungekuwa Mbeya kule ni wanaitwa mwaka robo. Kwanza ni uwekezaji wa dhati, tuache janja janja. Football sasa hivi ishaondoka katika masuala hayo ya ujanja ujanja. Oh, mimi ukiona tajiri analalamika sana mitandaoni ujue kuna shida. Na tulisema hili. Wewe kama mwekezaji halisi weka pesa ili uweze kupata mafanikio. Haitegemei timu yako imeanzishwa mwaka gani au ina ukubwa gani. Kinachotegemea ni uwekezaji wako na namna ya wachezaji ambao unawapata. Lakini kwa Simba ise, yani imefika hatua tuonee huruma, kwa sababu huwezi amini wachezaji kama kina Onyango, Chama ana assist 14, kumbe posho hapati. Yaani inafika muda hata bando hana, anadai. Kwa hiyo hii Yanga ni Yanga bora sana. Sio ndani tu ya uwanja, mpaka nje. Wawekezaji wamekuja pale wameweka hela. Leo hii usikie mchezaji wote wa Yanga akilia kuhusu posho, usikie sijui mshahara umechelewa.
Faisal alikuwa analalamika lakini kwamba anaishi maisha magumu Yanga.
Alikuwa analipwa bei gani? Milioni 4. Hela nyingi blaza. Yaani milioni 4 ni hela nyingi sana. Kwa hiyo waliomshauri wamemshauri vibaya, lakini milioni 4, mimi nakwambia milioni 4 ni hela. Mtu ambaye umesoma degree, mshahara unaanza 700,000, wewe unalipwa milioni 4 Yanga. Angalia ulipotoka, umetoka wapi? Ulikuwa unalipwa bei gani? Hiyo milioni 4 mimi nakwambia kama tungempa Onyango, asingeweza kuwa anadaka watu miguu. Milioni
Kwa hiyo naamini Onyango hapati milioni 4 Simba.
We angepata angekuwa anafanya mambo kama yale.
Milioni 4 nyingi blaza. Kwa hiyo mimi ni washauri tu Simba. Cha msingi ukiona unaumia sana, amia upande wa pili. Na mimi jana nimeshukuru uwanjani kuona mashabiki wa Simba wamekuja kuiona, kwa sababu ungebaki huko usingeweza kuiona. Na hata Haji Manara ameondoka kule amekuja huko. Nafikiri Haji Manara angekuwepo kule mpaka angezeeka. Sidhani kama angeiona nusu finali ya kwanza kutoka Tanzania, timu ya kwanza kutoka Tanzania, Dar es Salaam Young Africans. Lakini niwaambie watani wangu Makolo, ukimwona timu ya Simba mwaka huu ina kombe lolote, toa taarifa polisi, kwa sababu watakuwa wameiba Simba. Yani unajua kinachoumiza Simba sio tu kufanya vizuri katika ligi yetu, kimataifa kufika hatua ya nusu fainali ni hatua kubwa sana. Na ninarudia kusema, unapomtaja Stefan Kiazizi uwe na mwanasheria pembeni, mchezaji mkubwa sana. Yani hakuna kiungo namba 10 mwenye goli la nusu fainali. Thamani ya goli la nusu fainali ni milioni 10. Thamani la goli la nusu fainali ni milioni 10. Kwa hiyo ukiwa na mchezaji wako sija na assist 14, kacheza na Manyema huko, si kacheza na Majimaji, huwezi kumfananisha na Stefan Kiazizi. Yanga imekuwa ni bora sana. Kwa hiyo cha kuendelea kwa shauri, tarehe 17 tunaenda South Africa. Waendelee kuiombea Yanga. Hii ni timu yetu, ni timu ya taifa. Kwa hiyo sina mengi ya kusema, waendelee na pale. Kwa hiyo unajua sisi watani hakuna furaha kama kumuona jirani yako anateseka. Kwa hiyo wacha ateseke. Sisi tumepitia maisha ambayo sio mazuri. Sasa hivi ni wakati wetu tumejipanga. Na wao mashabiki wa Simba wanatamani kufika katika hii hatua ambayo tumefika. Cha kuwashauri tu watafute tajiri ambaye hatakuwa na longolongo.
Wao waachane na huyu tajiri wa sasa.
Kama inawezekana akapiga magoti pale GSM. Unajua Mwarabu, ngoja niwape elimu kidogo leo. Mwarabu na Muhindi wanatofautiana sehemu kubwa sana. Kwa nini nakwambia? Muhindi ukimwambia bwana nina dila milioni 500, lakini inabidi uweke milioni 300 upate 500, Muhindi akubali. Muhindi anataka kuweka milioni 50 apate 500. Ila Mwarabu ukimwambia bwana nina dila milioni 400 la 500 weka milioni 400, Mwarabu kwake it's okay. Na ndio maana unaona majumba ya kifahari anajenga swimming lakini haogi. Akiamka tu asubuhi angalia okay, nyumba yangu ina swimming. Muhindi ukifanya kazi kwa Muhindi, ukibadilisha tu shati jipya anakwambia unaniibia. Kwa hiyo Wahindi wanagandamiza sana. Sisi tajiri wetu Mwarabu Gharib Mansuri ana ndugu Mansuri wa Manchester City. Kwa hiyo tutegemee kina Stefan Kiazizi wengi msimu unaokuja. Kwa hiyo credit sana kwa Engineer Hersi kwa usajili ambao umeufanya, umeona namna ambavyo timu yetu imeenda. Tunategemea kuwaona kina Stefan Kiazizi, wakina Mayele, sio wakina Lomalisa wengine. Timu hii tutafanya vizuri zaidi ya miaka 10. Wenyewe wanaenda vijiwe vya kahawa kwa sajili sio akina Sawadogo, waendelee wamlete akina Sawadogo. Sisi tunaenda katika timu ambazo zinafanya vizuri bwana, tunamtaka Musonda. Musonda tunamtoa kule kwao, alikuwa ni mfungaji bora. Tunaenda kuchukua wachezaji bora. Yanga hii ni Yanga ambayo inasajili wachezaji waliokuwa bora. Na kitu kingine cha kuzingatia, tumeona tumemleta Mamadou Doumbia, anakuja pale anakuta Yanga ambayo mabeki wao wako vizuri. Yaani mchezaji anatoka nje anakuja kuwaona wachezaji ambao wanacheza vizuri katika eneo lake, wengi wazao. Kwa hiyo ni credit sana kwa taifa kuona kwamba kuna mzao ambaye anakuja, kuna mchezaji mkuu, mchezaji wa kimataifa anakuja anakuta wazao ambao wako kwenye peak, wana perform kweli kweli. Kwa hiyo kwetu sisi ni jambo ambalo kitaifa kwa kupitia Profesa Nabi linatusaidia sana. Tanzania tunakuwa na mabeki ambao watatusaidia katika michuano mingine.
Bwana poa.